Sababu gani? Utafanya urafiki na yeye, ule malaika msaidizi umfanye rafiki, naye atakuwa anaenda anachukua habari, anakuletea, anachukua ingine, anakuletea. Hakuna kitu utanificha nikiwa na yule malaika. Hata mimi naomba nikuambukize ni roho ya kuweka huyu malaika akiwa msafi, ili akuabaki akuchukulia habari, ili hizi habari ziweze kukusaidia pamoja na kizazi chako. Amen. Nashukuru Mungu. Naomba kile kizazi tuko saa hii tukuwe na wakati wa kukaa kwa Mungu na tupende Mungu na tupende njia zake. Amen. Nimesema kama wewe ni mama, tunaingia katika hii hema ya kuabudu kama hizi kwa hii sinagogi. Nataka tupende mambo yale mazuri, yale mambo mazuri. Mtu akikumwagia maji kwa mlango, wewe usikuwe na hiyo shida, eh? Mtu akikupigia mdomo masaa ya maji, wachana na yeye. Juu hata ukimjibu ndio unaenda sasa ukiharibu. Sababu gani? Ningetaka nyinyi mkuwe marafiki wa malaika. Amen. Tukuwe marafiki wa malaika. Wanatujulisha yale mambo, wanatupangulia zile chama tumepakiwa, zile miimba tumewekewa katika maisha yetu. Malaika anapita akiondoa zile miimba. Amen. Wakiweka ukuta katika njia zetu za mafanikio, yule malaika anakuja akiondoa ile ukuta. Amina. Wanafunga, naye malaika anashuka, anakupea kifunguo, anakuambia nimekupea nguvu na mamlaka ya kufunga na kufungua kile wanakufungia. Amen. Ningeomba tukue marafiki wa malaika wasaidizi wetu. Amen. Juu hakuna kitu itakusaidia na hakuna kitu itafanyika kama una habari. Amen. Ndoto zitakuwa zinakuja kama uko kwa hatari, ndoto zitakuja. Eh? Ndoto zitakuja, ndoto zitakuja, na hizo ndizo zitakufundisha vile wewe mwenyewe na Mungu wako vile uko. Eh? Juzi nilisikia nimehuzunika sana. Eh? Juzi nilihuzunika sana sana nikiwa hapa kwa huduma Thursday. Mtu akanipigia simu akaniambia vile mambo yake imerudi nyuma. Nikamuuliza nyuma aje? Akaniambia mimi project zangu zote zimepigwa zimeanguka. Na kabla hii project zipigwe alikuwa ameletewa ndoto akikula nyoka. Watu wa Mungu, akikula nini? Eh? Huyo anamaanisha aje? Eh? Yule mtu alikula mali yake, kwa hivyo alikula na yeye mwenyewe alijua amekulwa. Eh? Na hakuwa na hiyo mawazo. Eh? Hakuwa. Tusibarikiwe tuchanganyikiwe. Juu wewe uko na mabiashara, uko na mambo makubwa, kuna ndoto utaletewa, ikuwe ni hatari. Malaika msaidizi, malaika wa karibu anataka kukujulisha vile mbele kuko, lakini wewe una habari. Wakati anaona sasa mambo inaenda ikiharibika, biashara imeanguka chini, deni ako na deni kila mahali. Aliniambia simu yake hata siku hizi hashiki. Simu iko na deni, kila hizi deni ziko kwa simu, hakuna kitu hajakopa. Biashara hata saa hii ako karibu kufungiwa nyumba ya biashara. Nikamwambia hapo tumefika, ndio sasa tutaanzana na safari. Lakini kama angeona ile kitu, ile ndoto, akimbia hiyo wakati, ingemuokoa. Juu hawako wametafuna yote.
Msaidizi wako. Wakati unaanzaga kuomba, nimekuambia huyu malaika anakukimbiliaga. Wakati unaanza kuomba, anapenya ndani yako na anakuwa msaada wako. Na ndio nimekuambia kuhandle huyu mtu, kuhandle huyu malaika, mambo mingi uache, uache mshene, uache vita, uache sarakasi, ndio tuweze kuhandle huyu mtu ndani yetu. Okay? Tuachane na mambo ya kwa ploti, kwa kaba ni wewe, kwa sijui wapi ni wewe, wewe ndio chairlady wa ploti, sijui nini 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 ni wewe. Tuache hizi vitu tuweze kuweka huyu mtu ndani yetu. Amen. Naonanga wengine kwa ploti ati umepata mwingine amepakwa ameanika nguo kwa kamba yako, ati unatoa pegi zikianguka ground. Huyo mimi hata sita, wewe ninakuita mchawi, mrogi ule wa usiku, hakuna tofauti yako na wewe yeye. Eh? Wewe na yule anakimbiaga usiku hakuna tofauti. Sisi nguo zitakauka, si atatoa. Aki angalau uonekane tofauti yako na huyu mtu aendagi kanisa, huyu mwenye umewacha pale kwa balcony. Sasa mimi niulize, mimi nitaenda kanisa nikuje nitoe hizo maguo nikiangusha ground? Eh? Nani simwache kuniaibisha huko ati. Unajua wanasema nivyo nawahubiriaga huku. Wanasema mimi ndio nahubiri hivyo. Hapana. Saa hii urudi ufanye hivi. Watasema hivyo ndio wanaambiagwa huko wametoka. Lakini na mimi nasema watu wakae vizuri. Malaika wasaidizi waishi ndani yao, waweze kutusaidia, waweze kujua chama zile tunapakiwa nyumbani, chama zile tunapakiwa hapa. Eh? Mimi niko very sure kuna mtu anakujaga hapa na ndoto, na kama ni ndoto mzuri tunaifungulisha, haitakaa 3 days, inakuja hivyo venye iko. Kama ni ndoto mbaya tunaisimamisha, na itakuja na ripoti sasa ya pili. Ripoti ya pili kama ni mauti inakuja kama ugonjwa. Amen. Na kuna mtu anasemaga nimeona hivi na hivi na hivi, naifungulisha 3 days imekuwa sawa. Si tukubali tu hii vitu zikae ndani yetu. Hatulipii pesa. Ile gharama tu tutalipia ni kukaa tu, yani tukae watakatifu. Kama ni maneno tuache, kama ni maneno kwa ploti tuache, ndio tuweze kumaintain huyu mtu. Hataki mambo mingi, kumaintain tu ni gharama kwetu. Jujue kwanza jirani ataangalia aone huyu ni kama ni mjinga. Na ninataka hiyo ujinga tuipokee ya kiroho. Lakini katika ulimwengu wa roho, wewe unamuona mpaka saa zile anaenda kulala njaa, mpaka saa zile anaenda kufungiwa nyumba, wewe unamuona. Unashindwa sasa huyu msaidia aje? Na kiburi yako nayo yote. Eh? Lacheni tukae katika njia za Mungu. Mimi nawaambianga, sitawaambia tutapata gari, tutapata Prado, tutapata Range. Na hapa duniani tunakaa na damu na nyama. Hatujatengeneza mahali tunaishi, hatujatengeneza mahali tunaabudu. So ni lazima tujue vile tukakaa katika ulimwengu wa mwili, ndio tuingie katika ulimwengu wa roho. Juu hawa ni watu wawili. Ulimwengu wa roho na wa mwili ni watu wawili. Pale kwa ploti ni damu na nyama inafanya kazi. Eh? Hapa ndani ni roho na malaika. So ni lazima hawa watu tukae tuwaweke kama wanaenda wanafanana. Eh? Hata huyu mtu akikukanyanga anaogopa. Anajua huyu mama hakuwagi na hii maneno ya kupenda paka paka mingi. Hata akikunyakanyanga anakuogopa. Si ndio? Nataka tufikishe study yetu hapo, tukaribishe kikundi yetu ya Praise and Worship, mkuje tuabudu Mungu. Karibu Jackie.